Mtazamaji, nipo na mkurugenzi wa CA jimbo la Manyara, takwenda kujitambulisha hapa kwa majina yake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mwandishi wetu Jerry.
Naam, pengine mtazamaji wetu atataka kukufahamu kwa majina yako.
Ninaitwa Mchungaji Peter Shamghe na ni mkurugenzi wa vijana jimbo la Manyara na mhasibu wa vijana taifa, mchungaji kiongozi pia wa kanisa la PAG Giting.
Hongera sana kwa siku ya leo pia ya vijana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametusaidia, tumefanya sherehe kubwa sana ya vijana hapa Giting, na tukumbuke ya kwamba leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 ambayo ni maadhimisho ya siku ya vijana kitaifa.
Siku hii tarehe 30 huwa ni kila mwaka ama huwa kila mwaka mna tarehe maalum?
Katika mpango wa katiba yetu ya PAG Tanzania, idara ya CA ni idara ya hakika inayofahamika ki-PAG, na siku hii ni rasmi kwa kanisa letu la PAG Tanzania kwamba ni siku ya vijana kitaifa.
Kwa hiyo maana yake mmechagua kwa mwaka huu kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 6 ndio inakuwa siku ya CA.
Tarehe 30 mwezi wa 6 ni ya kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tunaadhimisha tarehe 30 ya mwezi wa 6. Wiki ya mwisho ni siku ya kuadhimisha siku ya vijana kitaifa.
Siku hii huwa inatanguliwa na makambi ya vijana ama wakati mwingine makambi yanakuja baada ya, kwa sababu nimeona pia katika maeneo mengine tumeshuhudia Kondoa kule na maeneo mengine makambi yakiendelea na leo wanahitimisha. Kwa jimbo la Manyara ikoje?
Makambi ni mipango tu maalum ya kila jimbo au pengine kila wilaya, lakini siku hii rasmi ya tarehe 30 ni rasmi kwa ajili ya vijana, ni sherehe zao kwa vijana kufanya, kuwatia moyo wachungaji na kuwategemeza katika zawadi mbalimbali na kutoa tu sadaka nyingi ili kwamba isaidie idara ya vijana kitaifa, hata kijimbo, hata kiwilaya, mpaka ngazi ya kanisa.
Kwa mshirika wa PAG anaweza akafahamu zaidi kuhusiana na CA ama siku hii ya CA, lakini pia kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa anaweza akafikiria hii CA ni nini? Kwa nini CA?
CA kibiblia ni mabalozi wa Yesu Kristo, lakini pia kwa lugha nyingine ni Christian Ambassadors.
Ndio kirefu cha CA.
Ndio kirefu cha CA. Yes.
Na tumeona katika baadhi ya makanisa, tumekuwa pale katika kanisa la Endasak, lakini pia hapa Giting nimeona jinsi ambavyo vijana wamesherekea, na kama ulivyosema awali kabisa mmekuwa na sherehe kubwa na vijana wamejitokeza kusherekea siku yao hii kubwa. Ndani ya CA vijana wanafundishwa kitu gani?
Vijana CA tunawapa maelekezo mbalimbali, tunafundisha masuala ya uchumba, jinsi ambavyo wanaenda kuishi katika nyumba zao wanapoanza maisha ya ndoa. Lakini pia tunawafundisha maendeleo mbalimbali, hasa katika maendeleo yale yanayohusiana na masuala ya uchumi tunawafundisha. Lakini pia tunawafundisha kuishi katika mazingira ya maisha ya kiroho. Tunawapa mafundisho mengi tu ambayo yanawasaidia na kujikimu katika maisha yao wanapoishi hapa duniani.
Kumekuwa na wimbi kubwa sasa hivi la mmomonyoko wa maadili hasa kwa vijana wetu, na hii sio kwa vijana tu ambao wako nje na kanisani, lakini hata wale wa kanisani tunaona wanarudi nyuma, wanaingia kwenye ulevi, kwenye uasherati na mambo mengine, lakini pia kwenye mambo yale ambayo ya dunia sasa yamekuwa yakitatiza. Katika hili nyie mnaangaliaje, mnabebaje hawa vijana, wanapata nafasi vipi ya kuweza kujifunza haya, kama ulivyosema kwamba mnaweza kujifunza mambo ya kiulimwengu, lakini mnatoa hizo nafasi kanisani?
Mara nyingi tumetengeneza nafasi mbalimbali hasa kwa vijana kuwa na vipindi vyao maalum kuwafundisha ya kwamba wakae katika maadili na mmomonyoko ambao pia unaoharibika leo katika dunia leo, wasiende kule. Tuna vipindi mbalimbali kuwasaidia katika vipindi vyetu vya kanisani, na viongozi wa CA wamesimama kabisa kuwafundisha vijana kwamba wasielekee katika njia ambazo sio sahihi.
Na hili sasa lina matokeo yapi? Kwa sababu mmekuwa mkifanya mpaka sasa, matokeo yake yakoje? Mnaona kuna mafanikio ama kunatakiwa kuwa na jitihada zingine ili muweze kupata mafanikio?
Mpaka sasa tunaona mafanikio makubwa sana, na vijana wengi wametulia kanisani, wako makanisani, na ndio kama tunavyokumbuka kwamba ndoa nyingi zinafungwa, ndio mafanikio makubwa ambayo yanaonekana, na wengine tayari wamerudi kanisani kuacha yale ambayo ni uharibifu.
Kwa hiyo matokeo mnayaona.
Tunaona kabisa matokeo.
Kama kuna matokeo huenda kuna changamoto, lakini changamoto ni zipi pengine unazoziona ambazo zipo bado?
Changamoto ambazo zipo ni pale tu ambapo bado tunawafundisha, lakini bado wengine ni wadhaifu tu. Pamoja na hayo tunaondoa hizo changamoto na zinakwenda kwisha pole pole.
Kwa maisha ya kijana mwenyewe kuona kwamba siku moja atajinadi kwamba CA ilinifikisha hapa, ukiachana tu na mafundisho haya, kwa maisha yao binafsi ya kujiendeleza, kuna nini mnafanya? Hawa vijana kuna wanapata nafasi labda ya kutengeneza miradi yao na nini, ama ni shughuli kama hii ya kutegemeza tu ndo mnafanya?
Hapana, tunawafundisha pia, tunawaita wataalamu mbalimbali wa ujasiriamali kwamba wajikimu na maisha yao, hasa pia wanapoishi na kuhitaji mahitaji mbalimbali. Tunawatafuta wataalamu mbalimbali kuwafundisha ili kwamba kijana huyu sasa awe na mapato katika maisha yake na uchumi pia. Na kwa namna hii pia wengine tayari wameshajiajiri, wameshakuwa na, hasa wasichana wana virani vyao vya kushona, vijana wengine wana vioksi vya maduka, na wengine wameanzisha migahawa mbalimbali, biashara ndogo ndogo wanazo sasa. Mpaka hapo
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mmefanikiwa.
tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na katika jimbo hili la Manyara, kwa sababu tunazungumzia hapa, wewe unasimamia hivi, pengine pamoja na kwamba ni mhasibu wa taifa, lakini katika utendaji kazi wako upo katika jimbo hili la Manyara. Mpango wenu ni nini sasa wa kuendeleza Injili? Tunarudi sasa, unaposema Christ Ambassadors ama mabalozi wa Kristo, maana yake ni kwamba wanatakiwa vijana kwenda kuwa mabalozi, vielelezo kule nje.
Yes. Yes. Sawa.
Mmekuwa mkifanya mikutano ambayo inaweza kuwaleta watu kwa Kristo, ama ni vipindi tu hivyo kwa vya kuwawezesha vijana wao kama mabalozi? Wanawezaje kwa mabalozi, wanafanya nini kwenda kwenye jamii?
Mwandishi, sio muda mrefu, ilikuwa ni tarehe 30 na 31 mwezi wa 5, tulikuwa na semina elekezi ya viongozi wote wa vijana ndani ya jimbo la Manyara ambayo tumefanyia Endasaki. Wamekusanyika viongozi wasiopungua watu kama 400. Tumekaa pamoja nikiwafundisha mimi kama mkurugenzi wa jimbo, askofu wetu wa jimbo na katibu wa jimbo na mhasibu wa jimbo, lakini pia na makamu mkurugenzi wa jimbo. Hasa nilichokuwa nafundisha, nilikuwa nawaelekeza ya kwamba vijana wetu sasa wakae katika kuendeleza injili hii na kazi ya injili isonge mbele, na hasa kusimama katika kwa utumishi wa Mungu, na kwamba wasimame kama ambavyo Yesu ametuachia kanisa.
Kwa hiyo mnaona kwamba sasa kupitia semina hiyo elekezi kwa vijana, kile ambacho sasa kinawahusu watakwenda kufanyia kazi.
Semina ile ilileta mwamko mkubwa sana, na kweli kwenye mawilaya nilivyopata habari vijana kweli walichangamka, na ilileta mwamko mkubwa sana kwa kila eneo, kama ambavyo tunapokea habari mbalimbali. Kwa maana hiyo, jimbo la Manyara tayari tumewapata viongozi wenye nguvu na kazi ya injili kwa upande wa vijana inasonga mbele.